RayVanny amefanikiwa kufikisha subscribers zaidi ya milioni 3 kwenye YouTube channel yake na wamefika leo hii. Sasa yeye mwenyewe pia ameweza kushare hii kwenye page yake ya Instagram akiwashukuru mashabiki zake. Ameandika chui mmoja tu, big thanks to my fans all over the world, 3 million. Na kuna watu kama Zuchu amekuja hapa kumpongeza, ameweka tu emoji ya chui. Nimeona pia comment ya Gucci, msanii kutoka Nigeria ambaye amefanya kazi pia na RayVanny hivi karibuni, akamwekea emoji tu za kunyosha mikono juu. Mashabiki nao pia wengi wamekuja hapa kumpongeza na vitu kama hivyo. Unaelewa tena, hii sio namba ndogo. Kwa hiyo hata RayVanny pia anajivunia kuona kwamba ana kijiji hiki cha mashabiki ambao pengine wanamsupport. Nilikuwa naangalia pia hata kwenye YouTube channel yake kwa maana ya total views au jumla ya views ambazo amezipata tangu ameanza kuupload videos kwenye channel yake, ameshafikisha zaidi ya views milioni 500 kwa maana ya total milioni 500 na zaidi huko. Na umeona namna ambavyo video zake zimekuwa zikifanya vizuri, ukizingatia kuwa YouTube ni platform ambayo kwa Tanzania mashabiki wanaithamini sana na ipa heshima hiyo, au sio? Utaona asilimia kubwa wasanii wengi wanaopata namba kama hizi wanakuwa proud kwa sababu ndo platform ambayo pengine mashabiki wengi wa Kitanzania wamekuwa wanapenda kuitumia, mbali na kuwa wanatumia platform zingine kama Spotify, Boomplay, Apple Music, Audiomack na zinginezo, lakini YouTube bado imeendelea kubaki kuwa platform pendwa kwa mashabiki wengi wa hapa nyumbani Tanzania. Sasa ukiachana na RayVanny, Alikiba naye leo amefikisha subscribers milioni 1 kwenye channel yake. Utafahamu kwamba Alikiba hapa katikati alisimama kuitumia hii channel yake, akawa anatumia ile channel ya Kings Music ambayo yenyewe imefikisha subscribers zaidi ya 510,000 mpaka sasa. Sasa amerudi tena hivi karibuni kwenye channel yake hii ya Alikiba, ile ya zamani ambayo tulizoea, na baada tu ya kuanza kuweka kazi namba ya subscribers pia imeendelea kuongezeka na sasa hivi amefikisha milioni 1. Kwa hiyo hii ni nguvu tu ya mashabiki ambao wamekuwa wakimsupport siku zote kutazama kazi zake na kuamua kujiunga ama kusubscribe kwenye hii YouTube channel yake. Utakumbuka kesho siku ya Ijumaa ana ngoma yake mpya inakuja kwa maana ya video ya Jealous akiwa amemshirikisha Mayor Kun kutoka huko nchini Nigeria. So hongera sana kwa King Kiba, Alikiba pia kwa kuweza kufikisha namba hiyo ya subscribers kwenye YouTube channel yake. Na naweza kusema pengine angeendelea kuweka huku sasa hivi ingekuwa imefika mbali zaidi, ni kwa sababu hapa katikati alisimama na akawa anaisupport ile channel ya Kings Music. Na nakumbuka alishawahi kuulizwa swali kama hili hapa, akasema kwamba aliamua tu kuweka nguvu kule pia ili channel ya lebo ama ya Kings Music iweze kupata nguvu, kwa sababu ndo channel ambayo walikuwa wakifanya kazi za pamoja, wanaweka ngoma zao huko. Utaelewa pia mbali na kuwa Abdu Kiba na channel yake, K-Tuga pia, Tommy Flavour, lakini wana channel pia mama ya Kings Music. Kwa hiyo alisimama hapo katikati ili kuweza kuipa nguvu hii channel ya Kings Music. Na utakumbuka hivyo kazi zake nyingi sana zilikuwa zinaenda huko ama alikuwa anaziweka kwenye channel hiyo. Lakini hivi karibuni amerudi kwenye channel yake Alikiba, na ndio hivyo tena namba inazidi kuongezeka ya watu ambao wamesubscribe kwenye YouTube channel yake. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niandikie and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.